Hebu fikiria shule yenye sifa nzuri, lakini kila mwisho wa mwaka jeneza huongozwa na magari ya polisi. Kifo si cha kawaida, mara nyingi ni cha kutisha na kinachozua maswali. Wazazi wana wasiwasi, wanafunzi wanaogopa, lakini hakuna anayethubutu kusema ukweli. Ukweli umetengwa kwa siri nyuma ya kuta za shule ya sekondari ya St. Patrick, ambapo mwalimu mkuu mwenye tabasamu bandia anaficha siri nzito na za giza. Karibu kwenye ulimwengu wa MOM Media. Tunathamini uwepo wako. Ukitaka kuwa mzalendo wa kweli, bonyeza subscribe na uweke like kwenye video hii. Utatusaidia sana na tutakushukuru kwa upendo wako. Upepo baridi ulipeperusha vumbi la viatu, ukishuhudia kimya cha kutisha kilichokuwa kimetanda katika shule ya St. Patrick. Siku ilikuwa imefika na kama ilivyokuwa kila mwaka, maswali yalienea na hofu ilitawala mioyo ya wanafunzi na walimu. Nani atakuwa mhanga wa mwaka huu? Nani atakuwa mwanafunzi wa mwisho kulala kaburini? Mwalimu mkuu alitangaza rasmi kuwa mwanafunzi mmoja amepotea. Hakukuwa na maelezo zaidi ya hayo. Wazazi waliokuwa wamejaa wasiwasi walilalamika, lakini hakuna aliyejali. Wanafunzi walianza kuongea kwa siri, ni mwalimu mkuu. Kulikuwa na tetesi kwamba choo cha mwisho kilichokuwa karibu na ofisi ya mwalimu mkuu kilikuwa na nguvu za ajabu. Mara moja kulikuwa na mwanafunzi wa kike Anitha ambaye aliingia chooni na kupatwa na pepo. Alianza kupiga kelele kama kichaa, akiongea lugha isiyoeleweka. Aligundua kwamba mwalimu mkuu alikuwa akitumia nguvu za giza kuua wanafunzi na alichagua wale wenye matokeo mazuri. Anitha alijaribu kutoroka shuleni, lakini mwalimu mkuu alimwona. Hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kujificha. Alijificha kwenye kabati ya mwalimu mkuu. Alipokuwa ndani, alisikia sauti za mwalimu mkuu akiongea na mtu. Alisema kuwa kila mwaka lazima auwe wanafunzi wawili au mmoja ili apewe nafasi ya kupandishwa cheo. Anitha alishangaa. Kwa nini? Alijiuliza. Kwa nini cheo cha juu kinaweza kumfanya mtu kufanya matendo ya kinyama kama haya? Sauti ya mwalimu mkuu ilisikika kwa uwazi. Mimi huwaua wanafunzi kwa sababu nafasi yangu haiongezeki. Naweza kufanya kila kitu, lakini haiongezeki. Mimi huwaua na kuondoa nyota zao, na sasa nitaongeza cheo. Anitha alitafakari kwa muda mrefu. Alijua kwamba njia pekee ya kumkomboa mwalimu mkuu ilikuwa kumwomba Mungu. Alipokuwa akiomba, alihisi nguvu ya ajabu ikimjaa. Hakuogopa tena. Aliamua kuingia chumbani na kumkabili mwalimu mkuu. Mwalimu, nimejua siri zako, Anitha alisema kwa ujasiri. Najua kuwa ulikuwa ukiwaua wanafunzi ili kupandishwa cheo, lakini Mungu amekupa nafasi ya kubadilika. Usifanye dhambi tena. Mwalimu mkuu alishangaa. Alitaka kumuua, lakini aligundua kuwa nguvu za giza zilimwacha. Alipoteza sifa yake kwa sababu ya tamaa ya kupandishwa cheo. Hakuwahi kupandishwa cheo. Hakuwahi kupata amani. Alijua kuwa njia pekee ya kupata amani ilikuwa kurudi kwa Mungu. Alipiga magoti na kuanza kuomba, akiomba msamaha kwa dhambi zake zote. Kuanzia siku hiyo, mwalimu mkuu alianza maisha mapya. Alionyesha upendo kwa wanafunzi na akawasaidia wote waliohitaji msaada. Alichagua kutumia nyota yake mwenyewe kwa ajili ya mema. Shule ya St. Patrick ilirudi katika hali yake ya awali na tena ilijulikana kwa ubora wake wa kitaaluma. Mwalimu mkuu aliyekuwa akitafuta cheo hatimaye alipandishwa cheo, si kwa sababu ya uchawi, bali kwa sababu ya bidii na upendo wake kwa wanafunzi. Aliongoza kwa mfano, akawa mwalimu mwema na hakika alikuwa silaha ya Mungu. Simulizi hili linatukumbusha kuwa tamaa isiyo na mipaka inaweza kumfanya mtu kufanya matendo ya kinyama, lakini upendo, imani na matumaini yanaweza kumwokoa mtu yeyote. Je, umewahi kukutana na mtu mwenye tamaa isiyo na mipaka kama mwalimu mkuu? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea MOM Media, tunakuomba ujiunge na familia yetu kwa vitendo. Subscribe sasa na ubofye like kwenye video zetu zote. Mchango wako ni wa thamani sana kwetu. Pamoja tutafika mbali.